Kambi la vijana NGBF 2024.
Nitakwenda na Yesu bila kuogopa.
Kambi la vijana NGBF 2024.
Nitakwenda na Yesu bila kuogopa.
Ni December to remember. Leo makambi ya vijana NGBF yanahitimishwa.
Karibu katika ibada ya siku ya leo, ibada takatifu.
Na ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama ndio unajiunga nasi, hujachelewa. Kipindi hewani hivi sasa ni hotuba kuu,
Na tunaenda kubarikiwa na somo zuri kutoka kwa mchungaji ambaye amekuwa hapa kuwa mbaraka katika mikutano hii.
Na atakayekuja kwa ajili ya somo la leo anaitwa Enoch Sando, atakuja na somo zuri linalosema uaminifu wa kijana.
Je, wewe ni mwaminifu?
Hilo ni swali Pastor Enoch Sando atakuja kutujuza vizuri kabisa. Nikwambie tu karibu sana.
Naam, na tunaendelea kutoa shukrani za dhati kwa JHOPE Media ambao wamekuwa pamoja nasi katika mikutano hii, lakini shukrani za dhati ni kwa viongozi wetu na idara ya vijana kwa ujumla kwa kufanikisha mikutano hii. Na ndugu yangu mtazamaji ambaye unafuatilia mikutano hii ukiwa chini ya runinga yako, barikiwa na Bwana, na hii ni hotuba kuu.
Naam, kwa niaba ya wote wanaofanikisha matangazo haya, langu jina ni Yeremia Bryson, niko na Ibrahim Kanyasu. Barikiwa.
Mimi nimekuja na miguu yangu na ninaondoka na miguu yangu.
Mimi ninaondoka na Yesu.
Njoo Roho Mtukufu, tuimbe. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa.
Tusimame mkutano wote kwa wimbo namba 12, Msifu Mungu. Watu wa pianisti tafadhali. Msifu Mungu wa neema. 3 go. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe wote wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu, Mungu wetu, asante kutukusanya hapa. Asante kwa mibaraka uliyoandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Sasa tunaendelea kusihi uwe katikati yetu, na zile baraka ulizozitenga maalum kwa ajili yetu, achilia zimpate kila mmoja. Kaikubali ibada hii ilete badiliko kubwa katika maisha yetu, iache alama katika maisha yetu, Na miisho ya mikutano hii tukiri wazi ya kwamba tumekutana na Bwana na tumebarikiwa. Endelea kuwa nasi katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu la maandiko matakatifu linatoka kitabu cha Ufunuo 2 fungu la 10 linasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina.
Tazameni Bwana Mungu yu aja kama shujaa, na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kadiri alivyotenda. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Vurugu ijapozidi watu wa Mungu kuteswa, kamwe hawatahofu chochote. Yesu yu pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, sije mtu twaa taji yako, nawe ukabaki mtupu, kakosa uzima milele. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu.
Basi tukidumu kusimama, tukiinamisha nyuso zetu, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa heshima mbele zake. Na tuombe. Baba uliye mtakatifu, mwenye enzi, mwenye utukufu, mwenye mamlaka, Mungu unayeishi milele na milele, sisi tukiwa watoto wako kwa ukombozi na kwa uumbaji, tunakiri wazi matendo yako ni makuu mno kwetu, fadhili zako ni nyingi mno kwetu, upendo wako ni mwingi mno kwetu, baraka zako ni nyingi mno kwetu, na hata tungeulizwa kuhesabu baraka unazotutendea tusingeweza kupata idadi yake, maana wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Mwanao Yesu Kristo akafanyika mwili, akafa katika msalaba wa Kalvari kwa dhumuni la kutuokoa sisi watoto wako tulioanguka dhambini. Tuko mbele zako mchana huu tukikiri wazi tuwa kosaji mbele zako, kwamba hatutendi sawasawa na utukufu wa jina lako. Baba, tunaanza kuiomba ahadi ya kutusamehe hatia na makosa yetu. Tusamehe Baba madhaifu yetu, mapungufu yetu, makosa yetu, dhambi zetu. Tunazileta katika kiti chako cha enzi mchana wa leo, tukiomba tusafishe tena kwa damu ya Yesu Kristo aliyoimwaga msalabani kama ondoleo la dhambi kwa ajili yetu. Tutakase Baba, na asante kutusamehe hatia na makosa tuliyo nayo. Tuko mbele zako kwa juma zima, tumeshuhudia matendo makuu uliyotutendea. Baba, tunakushukuru sana kwa kutano hili na mibaraka mingi ulioifanya mahali hapa. Tuko mahali hapa mchana wa leo kusema asante kwa yote uliyotutendea. Lakini tumesimama mbele zako kwa ajili ya kukuuliza na kukuomba ibada hii Baba ikatutazamishe katika msalaba. Mafundisho yote yaliyofundishwa mahali hapa, chochote kilichofanyika mahali hapa, dakika zinazokuja mtumishi wako Mchungaji Enoch Sando, mwenyekiti wa jimbo hili, ataenda kusimama kwa ajili ya neno la uzima. Uwepo wetu kwa siku zote mahali hapa na hasa siku ya leo ukamtumie kwa namna ya pekee kugusa mioyo yetu, kugusa maisha yetu. Lakini kila jicho likakiri wazi chochote kilichofanyika mahali hapa, Baba, likurudishie sifa, heshima na utukufu. Lakini macho yetu yakakazwe kwako mchana wa leo, tutazame msalaba wa Kalvari, tukaendelee kuona upendo wako uliotenda kwa ajili yetu, upendo wako unaotenda kwa ajili yetu, lakini upendo wako utakaotenda miisho ya nyakati kwa ajili yetu. Tuketishe katika vivuli hivi, Tawala anga, hewa, malaika zako watakatifu akatuketishe na kutuhudumia. Asiweko mmoja wetu ambaye angeweza kupitiwa hata usingizi kiasi cha kwamba asije akasikia hiki ambacho mtumishi wako utamjalia kunena nasi katika ibada ya mchana wa leo. Fanyika baraka kwetu. Lakini tukiomba Baba wa mbinguni kwa yeyote aliyo mahali hapa, Roho wako Mtakatifu usimpungukie, mwage kwa wingi, ili Baba, baada ya ulimwengu huu, Yesu Kristo tukuone ujapo mawinguni kutuchukua kwa maisha ya umilele. Asante kwa uongozi wa nchi yetu ya Tanzania, tukiendelea kulitaja jina la rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake, kwa namna ambavyo anaishikilia amani ya nchi hii. Baba, tunamwombea hekima ya kimbingu ikazidi kumtangulia, wasaidizi wake wote wafunike na hekima yako wanapomshauri. Baba, hakikisha amani na tawala katika nchi yetu. Lakini tunaushukuru sana uongozi wa kijiji hiki cha Nyamtondo na eneo hili kwa namna ambavyo tumekaa mahali hapa salama chini ya uongozi wao. Viongozi wote uliowapa dhamana Baba ya kuongoza eneo hili, kupitia ombi hili wabarikiwe sawasawa na utukufu wa jina lako. Baba, asante. Unafahamu mahitaji yetu mmoja mmoja. Asante kwa Mchungaji Nguli, mkurugenzi wa idara hii katika jimbo letu. Asante kwa ajili ya wachungaji. Asante kwa ajili ya area coordinators. Asante kwa ajili ya wakufunzi wote, lakini asante kwa ajili ya kutano lote, kwa jinsi ulivyotubariki kwa uwepo wetu mahali hapa Nyamtondo. Hakika kwamba tumekutana na uso wako, na hata tutakapokuwa tumerudi Baba, tutarudi tukiwa tumejaa neno lako, tumejaa uzoefu mwingi, tayari kwa kazi uliyotupa. Tuendelee kuwaleta wengine kwa ajili ya maisha ya umilele. Basi Baba, kwa mara nyingine tunamwombea mtumishi wako. Umemtumia mara nyingi mahali pengi. Utakapofika muda wake, mwenyekiti wetu Mchungaji Sando tunamleta mikononi mwako kwa heshima na dhamana kubwa uliompa kwa kiongozi katika jimbo hili la NGBF, na kwa heshima na mamlaka uliompa, tunaomba mtumie tena siku ya leo kwa namna isiyo ya kawaida, tukalisikie neno lako litusogeze karibu na msalaba. Basi Baba, kila ombi linaloombwa na watumishi wako katika viwanja hivi, tunaomba ukalisikie kwa unyenyekevu mkubwa, tunalileta kwako, tutendee na kuzidi. Tumeomba kwa jina safi na takatifu mno la mpendwa na rafiki yetu Yesu Kristo. Amina.
Haleluya kanisa, ni saa ya kusikia maandiko kwa ajili ya matoleo katika kitabu kile cha Mithali 3 fungu la 9 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Ni saa ya kuonyesha heshima kwa Mungu wetu. Tumekuwa wa wiki nzima, ametutunza afya njema chini ya vivuli hivi. Tunapoenda kugusa mifuko yetu kwa ajili ya kumshukuru, kumrudishia kilicho cha kwake, tuinamishe nyuso tuombe. Baba yetu, wewe ni mwema. Wana na binti tuko mbele zako, saa imefika ya kuonyesha heshima. Kuna watu wasio na heshima. Umewabariki lakini hawana heshima. Wanaume na wanawake hawana heshima. Katikati ya mkutano huu, inua mioyo ya watu itakayokuheshimu. Fanya hivyo. Tuna malimbuko, kundi la watoto wetu wabariki. Kutoa mioyo yao kwa muda wa juma zima hapa. Hii ni sadaka tosha, pokea mioyo ya vijana hawa. Kwa kufanya hivyo Baba, tunapoenda kutolea toleo ya mali zetu tulizo nazo sasa fanya maagano pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa yale ya juu toka kwake Bwana. Wapumbavu huidharau njia yake na kudhani wako salama, hujikuta wanaangamia kwa kutojali sheria za Bwana. Chagua leo wa kumtumikia, je, ni Mungu au mwovu? Yesu ni nuru ya dunia, tembea naye utaokoka. Yesu ni nuru ya dunia, tembea naye utaokoka. Chagua leo wa kumtumikia, je, ni Mungu au mwovu? Yesu ni nuru ya dunia, tembea naye utaokoka. Yesu ni nuru ya dunia, tembea naye utaokoka. Ni upendo kuchagua Alfajiri kuu twaisubiri, tutapoona nuru ya uso wa Bwana, tutamuona Bwana wetu akishuka toka juu. Atakuja na ujira kumlipa kila mmoja. Itakuwa ni furaha kwa wote waloshinda dhambi, tutamlaki Bwana wetu akija juu juu ya mawingu. Itakuwa ni furaha kwa wote waloshinda dhambi, watakatifu tutakwenda kuishi naye, e Bwana wetu. Itakuwa ni furaha kwa wote waloshinda dhambi. Kwenye mji Yerusalemu, huko tutaimba tukimtukuza Bwana. Tena atafuta machozi yetu yote tuliyoyapata duniani. Je, mimi na wewe tutakuwepo kwenye pambazuko la ajabu? Je, mimi na wewe tutakuwepo kwenye pambazuko la ajabu? Tutamlaki Bwana wetu akija juu juu ya mawingu. Itakuwa ni furaha kwa wote waloshinda dhambi, watakatifu tutakwenda kuishi naye, e Bwana wetu. Itakuwa ni furaha kwa wote waloshinda dhambi. Hosana mwana wa Daudi, ilisikika Yesu alipoingia Yerusalemu, waliimba wakimshangilia. Itasikika tukifika juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi. Ilisikika Yesu alipoingia Yerusalemu, waliimba wakimshangilia. Itasikika tukifika juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi. Hosana mwana wa Daudi. Tutaimba tukifika juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi. Itasikika tukifika juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi. Hosana mwana wa Daudi. Tutaimba tukifika juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi. Itasikika tukifika juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi.
Wanamkutano, nimekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya zaka na sadaka zetu. Niombe mashemasi tuje hapa tunapokuwa tunapata ombi la shukrani kwa ajili ya kumtolea Bwana kilicho chake.
Niwaombe kwa unyenyekevu tufumbe macho tuombe. Baba mwema, tunakushukuru sana. Swali kubwa ambalo aliwahi kujiuliza Daudi, tukurudishie nini kwa kile ambacho umetutendea? Lakini alisema tutatoa mioyo yetu na kufanya kazi yako. Tunakushukuru kwa wale wote ambao wameweza kutoa na watamkia maneno ya baraka kwa jina lako Yesu Kristo. Na wengine wote ambao tumetoa mioyo yetu na watoto ambao wako pamoja nasi, Bwana pokea mioyo yao. Umesema ilipo hazina ndipo ambapo na mioyo yetu itakuwepo. Tubariki sasa katika ibada hii ya matoleo, kwa chote ambacho tumetoa kikafanye kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu, amen.
Kambi la vijana NGBF 2024. Wale wa nyuma kule sijajua mnara wenu unasoma wapi, na leo hali ya hewa iko vizuri, kwa hiyo najua minara yote iko vizuri, haina shida. Ninarudia, kambi la vijana 2024 NGBF. Shida imehamia upande wa huku. Kambi la vijana 2024 NGBF. Nitakwenda na Yesu bila kuogopa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwema na mkarimu, kwa namna ambavyo ametukarimu kuanzia siku ile ya kwanza tulipoingia hapa, siku ya kwanza ya Juma Jumapili mpaka leo, kwa namna ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu kutulinda, kututunza. Sifa, heshima, utukufu vimurudie milele. Baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi hii kukushukuru ndugu mwenyekiti na askofu wa jimbo hili la Ukanda wa Dhahabu, Pastor Enoch Marwa Sando, kwa kufika kuungana pamoja nasi. Bwana akubariki sana. Nipende kutambulisha kwamba walioko mbele yako ni vijana wa jimbo hili la Ukanda wa Dhahabu, Nyanza Gold Belt Field, wapatao 3760 waliosajiliwa. Hao ndio wako hapa, japo najua watakuwa ni wengi zaidi ya hapo. Na sasa naomba kuona mikono ya vijana wavumbuzi. Wavumbuzi popote mlipo, naomba mpunge mikono. Oh, Bwana Yesu awabariki sana. Lakini pia naomba kujua na kuona uwepo wa watafuta njia popote mlipo, watafuta njia, pungeni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ni timu ya kutosha kabisa. Mabarozi, mabarozi popote mlipo, tuone mikono yenu. Mabarozi, naona ni timu ya kutosha. Bwana wabariki sana. Wayei popote mlipo, nanyi mikono yenu ipepee. Oh, Bwana wabariki sana. Viongozi wakuu, master guide, popote mlipo, naomba kuona mikono yenu. Bwana awabariki sana. Viongozi waandamizi SYL, popote mlipo, mpunge mikono yenu. Oh, Bwana awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii pia kuwatambulisha mazono ambao tumekuwa nao wakisaidia katika kazi hii. Niwaombe mazono, mnaweza mkasogea hapa haraka haraka. Karibuni, msogee hapa. Katika jimbo letu la Ukanda wa Dhahabu tuna kanda 9 ambazo zinaunda jimbo letu la Ukanda wa Dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaye Jonas Paulo. Jonas Paulo kutokea Sengerema, naomba wapungie watu wa Bwana mkono. Bwana atukuzwe. Huyu ndiye anayeiongoza kanda ile ya Sengerema na vijana wamekuja kutoka Sengerema kule. Bwana wabariki sana. Tunaye Jafeti Matiko kutoka kanda ya Geita, yuko hapi? Huyu ni juzi tu ndo amechaguliwa rasmi, alikuwa ni msaidizi wa Madamu Miriam Geta ambaye alilala usingizi wa mauti. Kwa hiyo juzi basi kanda ilikaa chini ya viongozi wa kanda na akachaguliwa kuwa area coordinator wa kanda hiyo. Kwa hiyo wana Geita, nataraji mpatie ushirikiano wa kutosha kwa kanda ya Geita kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Karibu wapungie mkono. Bwana akubariki sana. Lakini tunaye Yavani Efeso kutoka kanda ya Bukombe. Huyo hapo anapunga wana Bukombe, sijui kama mpo. Basi Bwana azidi kuwabariki. Tuna Musa Rubadanja kutokea kule Uzinza Gold, huyo hapo, Bwana akubariki. Tunaye Emmanuel Kasese kutokea Kahama. Kasese huyo hapo, Bwana akubariki sana. Lakini tunaye Zerulia Benjamini akitokea kanda ya Painepo kule Mananasi. Huyo hapo ni mama pekee sasa tuliye naye, Bwana akubariki sana. Lakini tunaye Lucas Mabengo ambaye ndiye mwenyeji wetu wa kanda hii ya Katoro. Bwana awabariki sana, ndiye mwenye ugeni huu. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mliofanya. Bwana awabariki sana. Lakini tunaye Martin Mwijarubi kutoka Shinyanga. Mwijarubi huyo hapo kanda ya Shinyanga. Tunaye John Manyasi kutoka kanda ya Lake Zone. Ndiye mzee kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapo anaitwa mzee Pwapwapwa. Kwa hiyo ana vionjo vyake, tunapokuwa naye basi tunazidi kubarikiwa na kupata hekima za kizee. Tunaye Mashaka Ngabi NGBF ambaye yeye ni zono area coordinator anayehusika na PCM, wale vijana wa ASA na TUKASA, ndiye ambaye anashughulika wa jimbo. Karibu uwasalimie.
Bwana ni mwema.
Tunaye Joseph Rameki ambaye naye ni wa jimbo akisaidia katika mkoa wa Shinyanga, area coordinator. Yuko wapi Joseph Rameki? Ametoka kidogo, lakini pia anasaidiana Mniwe Julius, na yeye ni wa jimbo akisaidia katika mkoa huu wote wa Geita na jimbo la Buchosa, lakini pia wilaya ile ya Sengerema. Karibu wasalimie. Bwana awabariki sana. Hawa ndio waheshimiwa ambao kusema ukweli wananitegemeza pamoja na watu wa mafuta ambao katibu mkuu atafanya shughuli hiyo. Kwa hiyo naomba muwaombee, muwapatie ushirikiano tunaposhughulika katika swala zima la malezi ya vijana wetu. Bwana awabariki na kuwatunza. Hakika mmependeza. Mwenyezi Mungu azidi kuwapendezesha kiroho pia. Mbarikiwe. Baada ya kuyasema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumtambulisha pia Yohana. Yohana, niombe usimame. Mmekuwa na Master Guide Yohana ambaye kwa sasa yuko Mwanza, alikuwa Dar es Salaam, kwa sasa yuko Mwanza. Naye alipopata taarifa kwamba tuna mkutano amekuja na ameshirikiana nasi akiendelea kufundisha moduli za mabalozi. Bwana akubariki sana kwa ushirikiano ambao umeendelea kuonyesha. Unaweza ukawapungia mkono watakatifu wa Bwana. Bwana akubariki sana. Baada ya kuyasema hayo, sasa kwa heshima nichukue nafasi hii kumleta kwenu katibu mkuu wa jimbo letu la ukanda wa dhahabu, Nyanza Gold Belt Field. Si mwingine ni Pastor Richard Mashauri Kulaja, ambaye yeye ni mtendaji, ni katibu mkuu wa jimbo. Chukue nafasi hii kumleta kwenu ili sasa aweze kuendelea na utaratibu mwingine wa kuwatambulisha viongozi na wageni wengine ambao tuko pamoja nao katika mkutano huu. Katibu, karibu sasa uweze kuendelea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda na Yesu bila kuogopa. Amina. Nimepewa kazi moja tu ya kuweza kuwatambulisha wale ambao hawajatajwa majina yao, lakini nianze kwa kusema kwa kweli tumekaa katika viwanja hivi na Bwana ametuhudumia. Ukisimama hapa ukitazama huko, mkutano umefurika. Bwana awabariki sana. Ukweli ni kwamba hii ni namna mojawapo ambayo hakika jimbo letu linakuwa. Nafikiri huu ni mkutano ambao Mchungaji Nguli utakubaliana pamoja nami umetia fola katika mahudhurio. Na hatuna shaka mikutano mingine itakuwa zaidi ya hapa. Bwana awabariki sana. Mbele yetu tunaye mwenyekiti wetu wa jimbo hili la Nyanza Gold Belt Field, ambaye Mungu amempa majukumu mazito katika mabega yake, akiongoza washiriki zaidi ya 196,400. Takwimu za robo iliyopita, idadi yetu ya washiriki NGBF ni 196,400. Robo ya tatu iliyofungwa mwezi wa 9, na hatuna shaka kwamba mpaka tunafunga robo hii ya 4 tutakuwa na ongezeko kubwa la washiriki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye anaongoza mitaa 71 kwa sasa tulio nayo, lakini mitaa vivuli miwili. Yuko kati yetu mwenyekiti wetu Mchungaji Enoch Marwa Sando. Huyu atasimama kwa wakati wake na ndiye atakayetumegea mkate wa uzima mchana wa leo katika vilele vya kambi hili lililofaana sana. Mpendwa mwenyekiti, mbele yako ni kundi la vijana kwa vyama vyote wapatao 3760 waliosajiliwa, na wakati utakapofika, shauku yetu ni kubwa mno mwenyekiti, kukusikia ukinena pamoja nasi mchana wa leo. Karibu tuhudumie na Mungu akutumie kwa namna ya pekee. Mbele yetu pia tunao wakurugenzi wetu. Tunao wakurugenzi 7 katika jimbo letu. Baadhi yao hawako hapa, lakini baadhi yao wako hapa. Mchungaji John Muhindi Nguli ndiye mkurugenzi wa idara ya vijana, chaplainsia na muziki katika jimbo letu. Na kwa kweli huyu ndiye mwenyeji wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumpe amina. Mchungaji Nguli, simama utupungie mkono, tumpe amina. Bwana akubariki Pastor kwa kazi yako njema sana unayofanya. Kwa kweli mkutano huu ni juhudi zako kutuweka pamoja, kutuongoza pamoja kama vijana. Mungu akutendee kila hitaji Pastor. Baraka za Bwana zikuzunguke. Karibu sana. Lakini tunaye mchungaji Paul Simba Kwilasa, mkurugenzi wa idara ya elimu pamoja na afya. Mzee wa Yulo, tupungie mkono jamani, tumpe amina. Tunaye mkurugenzi wetu Bahati Christopher Kaitila, mkurugenzi anayeongoza idara ya wanawake pamoja na watoto. Tumeitwa kwa neema. Mpendwa mkurugenzi, simama utupungie mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ni mtu wa tabasamu siku zote. Lakini kwa namna ya pekee naomba nimtambulishe Mchungaji Samuel Robert, mchungaji ambaye tulimuita kuwa mnenaji na mhudumu katika kambi hili, akitokea kule Dar es Salaam, jimbo la Seki, lakini akiwa ni mchungaji wa mtaa, lakini mchungaji wa shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato CAPS. Na kwa kweli tunamshukuru sana mchungaji, karibu sana NGBF. Tunakushukuru sana kwa kuja kutuhudumia, lakini tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu. Ili aje hapa ni lazima vikao vinakaa, tunatuma, inamfikia. Alikuwa na namna yoyote ya kusema NGBF sitaenda, lakini tunakushukuru sana mchungaji kwa kuamua kuja kukaa nasi NGBF. Ni hakika kwamba kundi hili limefanyika baraka kwa masomo yako, kwa mafundisho yako, na kwa wakati mwingine upatapo wito wa kuja NGBF, Pastor usisite, njoo utuhudumie. Tunakupenda mchungaji na karibu sana NGBF. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sambamba naye tunao wachungaji wetu wa mitaa. Nimeambiwa tuna wachungaji zaidi ya 19. Wachungaji, hebu msimame kwa umoja wenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda nisitaje jina la kila mchungaji, lakini itoshe kuwashukuru sana wachungaji. Ujio wenu mahali hapa, idara ya vijana iko salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kuja kuwatia moyo vijana tunaowaongoza. Asanteni sana kwa uongozi wenu, na hasa katika idara hii. Idara hii imeitwa na idara hii itamaliza kazi kupitia uongozi wenu. Bwana awabariki sana kuleta kundi kubwa la namna hii hapa Nyamtondo. Wachungaji, Bwana na wabariki sana. Lakini kati yao tunao watumishi wa ofisi za NGBF. Kwa umoja wao ni waombe wasimame, watumishi wanaotoka ofisi za makao makuu ya jimbo. Miongoni mwao wako hapa, lakini miongoni mwao wametawanyika, nao hawakurudi nyuma, walikuja. Area coordinators tunawashukuru sana, wametambulishwa. Lakini shukrani za pekee na utambulisho wa pekee uwe kwa mchungaji wa mtaa huu, Mchungaji Safari Maneno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mama mahali aliko asimame. Pastor, mmefanya kazi njema mno. Kuwa wenyeji wa mkutano sio jambo dogo, na kwa kweli hayuko ambaye amelichukulia kirahisi. Nafahamu kwa juma zima yaweza kuwa haukusinzia. Wewe, timu yote ya wazee wa kanisa, washiriki wote wa mtaa wa Nyamtondo, Bwana awabariki sana kwa kazi njema na nzuri mno ambayo kwayo mmeifanya. Mchungaji, Bwana akubariki sana. Wake za wachungaji walioko mahali hapa, kwa umoja wenu msimame. Asanteni sana kwa kuja, Mama Abayo, Mama Izumangiji, Mama Shija, asanteni kwa kuja kukaa nasi mahali hapa kwa ajili ya mikutano hii. Baada ya kusema hayo, kila mmoja atambue amekaribishwa katika mikutano hii. Watu wa mitambo, asanteni sana kutupeleka mbali mbali mno ulimwenguni kote, wakiangalia matukio yanayofanyika mahali hapa Nyamtondo. Baada ya kusema hayo, tumia nafasi hii kuwakaribisha sana katika ibada ya siku ya leo. Na kama wako viongozi wa serikali, karibuni sana, lakini itoshe kusema kila mmoja atambua ametambulishwa Na amekaribishwa sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Bwana atubariki sana.
Asubuhi jua huchomoza, siku njema ndipo huanza. Neno la mwanzo tangaza, usiogope chochote kuanza. Leo shairi hili sikiliza, usiogope herufi kubwa na anza. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Bila kuogopa nitakwenda, ni wito kila kijana kutenda. Mkumbuke muumba wako huenda, asikudhalau mtu wewe nenda. Usiangalie nini utatenda, mtazame Bwana mtenda. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Vijana ni askari wa Bwana, tena ni msaada wa maana. Makanisani msiwazuie vijana, ukiwasimamisha utapata laana. Wasaidie kufanya jambo la maana, ni mkono wa kuume wa Bwana. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Sauti usiogope yasikika pote pote, wala usifadhaike, yupo Mungu kote kote. Usizibe hata kope, amesimama pote pote. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Wachungaji, area coordinators, pongezi pokeeni. Kuwalea vijana hongereni, juhudi zenu endelezeni. Kuwasogeza vijana wokovuni, msiwaache vijana msituni, wataangukia mtaloni. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Twendeni vijana ni askari, kwa nguvu zote na kusali. Yesu mbele yuko tayari, ametangulia kwa kila hali. Usihofu dhambi wala usijali, Yesu Kristo alikufa Kalvari. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Vijana, Ukristo si ubabe, neema ya Kristo tu itubebe. Imani zetu zisiwe mkebe, shetani asitukabe. Tusimame imara kwa utabe, tunyenyekee Kristo atubebe. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Vijana, twendeni usawa wakati na kuondoa uzembe wakati. Makanisani shetani apigwe kati na kukata miguu yake kuti. Ukiweza mzime kwa kibuti na kumfukuza mbio za bati. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Pastor Enoch Marwa Sando, tuongoze vijana kwa mwendo. Pastor John Nguli, tupe uhondo. Vijana NGBF tujae matendo. Idara ya vijana iwe kishindo, asiwepo hata kijana wa uvundo. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Master Guide, jali wito wako, walishe watoto chakula chao, madarasa na nishani zao, shiriki kuwafundisha wao, wewe ndiye mwalimu wao, daima zingatia masomo yao. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Vijana, vaeni silaha za vita, uwanjani kuvunja shetani zake kuta. Biblia maombi ziwe ndiyo kuta, roho ya utume kufukuta, kuifikia dunia kila sekta, watu kwa Yesu kuwaleta. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa. Tamati nimefikia, machache nimehusia. Usiogope neno hilo shikilia, mwenye sikio amesikia. Unyenyekevu vijana palilia, twendeni sasa kuwahudumia. Nitakwenda na Yesu popote bila kuogopa.
Vijana wote NGBF, shindano tulilo nalo ni kali, vita tuliyo nayo ni ngumu sana, lakini Kristo ndiye jemedali wa vita hii. Kumbuka, ushindi unapatikana kwa Kristo pekee. Tunaweza kushinda shindano tena bila kuogopa, maana ushindi ni hakika. Karibu.
Usikatishe shindano kijana, usiogope, Mungu yuko nawe.
Shindano, usiogope, umetumwa
Umetumwa umalize na wala usikatishe shindano, shindano kijana, wewe ni shujaa.
tena. Haijalishi ugumu na ukali wa vita kijana, hata kama itagharimu maisha yako yote.
Pambana, kumbuka uko na Mungu.
Haijalishi ugumu na ukali wa vita kijana, hata kama itagharimu maisha yako yote.
Pambana, kumbuka uko na Mungu. Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu yuko nawe.
Tena
Atakusaidia, atakutia nguvu. Simama kijana, wewe ni shujaa.
vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu
Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu yuko nawe.
tena
Atakusaidia, atakutia nguvu. Simama kijana, wewe ni shujaa. Shetani kaanzisha vita ili ushindwe, kijana simama umshinde.
vita
Usikate tamaa, yuko pamoja naye Mungu mshindi wa vita vyote.
yuko Mungu.
Usishindwe kamwe, Mungu yuko nawe milele, wewe ni mshindi. Shetani kaanzisha vita ili ushindwe, kijana simama umshinde.
Vita
Usikate tamaa, uko pamoja naye Mungu mshindi wa vita vyote.
uko Mungu.
Usishindwe kamwe, Mungu yuko nawe milele, wewe ni mshindi.
Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu
Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu yuko nawe.
tena
Atakusaidia, atakutia nguvu. Simama kijana, wewe ni shujaa.
Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu atakusaidia
Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu yuko nawe. Atakusaidia, atakutia nguvu.
tena.
Simama kijana, wewe ni shujaa.
Kijana, vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu atakusaidia
Vita ni ngumu, shindano ni kali, usiogope, Mungu yuko nawe.
Simama kijana, wewe ni shujaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijawasikia. Bwana asifiwe. Sijawasikia. Bwana asifiwe. Sijawasikia bado. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya waimbaji vijana kutoka Kagunga. Asanteni kwa wimbo makini wa wakati. Nichukue nafasi hii kushukuru ukaribisho na utambulisho mzuri uliofanywa na katibu wetu wakishirikiana na mkurugenzi wetu. Mungu awabariki sana. Asanteni wachungaji, asanteni area coordinators ambao mko hapa. Asanteni wazee wa makanisa, walezi mlioambatana na vijana. Asanteni vijana wote mliokuja, pamoja na washiriki wote ambao wamepata nafasi ya kuja siku hii ya leo tunapohitimisha kutano hili kubwa makini, kutano lililojaa baraka za Bwana. Mungu awabariki sana hata wakati huu. Katikati yetu tumebarikiwa pia na uwepo wa Dr. Israel Yohana ambaye alikuwa na kipindi maalum. Huyu ni mkereketo wa idara ya huduma za vijana, na yeye akisikia kambi tu anajialika, na sisi tunapenda watu wenye shauku ya kumtumikia Bwana, wanao tamani kuona kwamba wanapandikiza chachu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Dr. Israel, mahali ulipo, tunatambua uwepo wako na Mungu akubariki sana. Mchungaji Robert, asante kwa huduma yako. Bwana akutendee baraka nyingi hata unapotumika katika shule ile ya CAPS. Mungu azidi kukuinua. Wapendwa, kabla hatujaendelea na somo letu mchana huu wa leo, ninatamani tu niseme machache kama mausia kwa kanisa la NGBF. Tunaishi katika kipindi cha kuelekea mwisho wa wakati. Na kama mnavyojua, idadi kubwa ya wale wanaofanya ushirika wa kanisa ni vijana. Zaidi ya 75% ya washiriki ndani ya kanisa NGBF na hata nje ya NGBF ulimwengu mzima ni vijana. Kwa hiyo ni vizuri sana, ni muhimu sana vijana wakafahamu tunaishi wakati gani. Na hilo likiwa dhahiri, tutakuwa salama kama vijana, kanisa litavuka salama. Na mchana wa leo ninapenda tu niseme kama tahadhari, Yatupasa tujue tupo wakati gani. Tupo saa za jioni. Ninawaasa vijana wote wa NGBF tusimame imara ndani ya kanisa na tulipende kanisa. Tusigeuke kuwa maadui wa kanisa, lakini sisi tuwe sababu ya kanisa kukua na kuimarika. Mafunzo haya ambayo tumeyapata yatusogeze katika daraja la juu zaidi kuelekea utumishi wetu ndani ya shamba la Bwana. Tuwe vyombo vya Bwana ndani ya kanisa kufanya kazi yake. Tusiwe maadui wa kanisa la Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 156, kitabu cha Kiingereza, na nikawa namnong'oneza mkurugenzi wetu wa vijana nikipendekeza kwamba kitabu hiki tukifanye kuwa kitabu mojawapo cha idara ya vijana, kwamba vijana NGBF kila mahali tusome kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho. Sasa Mama White anasema we have far more to fear from within than from without. Kwamba tafsiri anasema tunapaswa kuogopa zaidi kutokea ndani kuliko kutokea nje. Hii kauli ina maana hii, mnisikilize vizuri wapendwa. Uko wakati kanisa la Mungu litapigwa vita moja kwa moja kutokea nje, lakini kwa wakati huu shetani analipiga vita kanisa la Mungu kutokea ndani. Atainua sisi wachungaji, atainua wazee wa kanisa, atainua watu ambao wamekuwa na uzoefu wa muda mrefu ndani ya kanisa, atainua wale ambao wameonekana kuwa nyota ndani ya kanisa, atawafanya hao kuwa vyombo vya kulipiga vita kanisa. Ninasimama hapa kukuasa kijana ulioko hapa, usiwe adui wa kanisa. Usiwe adui wa kanisa. Sasa nasema hivi, vikwazo vya nguvu na mafanikio ya kanisa vinatokea ndani ya kanisa lenyewe zaidi ya vile vinavyotokea nje ulimwenguni. Kwa hiyo vikwazo vinavyopelekea kanisa haliendi, kanisa likwame, hivyo vikwazo vinavyozuia nguvu ya kanisa, vinavyozuia mafanikio ya kanisa, hivyo vikwazo vinatokea ndani. Yawezekana sisi tulioko ndani hatuko salama, lakini yawezekana sisi tulioko ndani tumegeuka kupigana vita ndani ya kanisa. Sasa mimi ninaomba hivi, sisi viongozi, wachungaji na wazee wa makanisa ni binadamu, sio wakamilifu. Tunahitaji neema ya Bwana kila siku. Ikiwa utagundua ya kwamba mchungaji Sando hayuko sawa, ziko taratibu za kushughulika na mchungaji Sando. Usisababishe taharuki ndani ya kanisa kwa kutumia njia za mkato zitakazofanya kazi ya Mungu kukwama badala ya kusonga mbele. Kwa hiyo ni salama sana, ni salama sana tutumie muda kuomba kwa bidii, lakini tutumie taratibu zinazokubalika ndani ya kanisa kutatua changamoto badala ya kutengeneza makundi makundi ndani ya kanisa na tukasababisha kazi ya Mungu kukwama. Ninawaasa kanisa la Nyanza Gold Belt Field, sisi tusiwe washiriki tunaoshughulika kupambana kuchafua kanisa kupitia mitandao. Tusitumie mitandao kuchafuana, tusitumie mitandao kushambulia, tusitumie mitandao tukafanya kazi ya Mungu ikakwama tukidhani tunaisaidia isonge mbele. Kwa hiyo kumbuka, adui analipiga kanisa sasa hivi kutokea ndani. Kumbuka, vikwazo dhidi ya kazi ya Mungu na mafanikio yake vinatokea ndani ya kanisa lenyewe zaidi ya vile vinavyotokea nje. Mchana huu wa leo ninaomba Mungu akubariki kijana uliyoko hapa na wewe mshiriki uliyoko hapa. Mungu akujalie neema. Simama imara ndani ya kanisa, usiwe adui wa kanisa. Mchana wa leo ninatamani tutafakari wazo fupi, kwa sababu muda wetu umeendelea. Tamani tutafakari wazo fupi, uaminifu wa kijana. Uaminifu wa kijana. Tuombe. Mungu, saa imefika. Ndani ya muda mfupi huu, sema nasi. Sema nasi kwa namna isiyo ya kawaida. Teka usikivu wa kila mmoja wetu, na neno hili liwe dhahiri kwetu sisi wote. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Nilikuwa na tafakari juu ya dhana ya uaminifu. Nikagundua kwamba dhana ya uaminifu ni dhana pana, na hatuwezi tukatumia muda wa kutosha hapa kuzungumza juu ya uaminifu ikatosha. Kwa hiyo nikatamani tu nigusie, nidonoe vitu vichache vya kuwasilisha wazo uaminifu wa kijana. Uaminifu, nilipokuwa ninatafakari nikagundua maana ya uaminifu ni kuwa imara katika kupenda kitu au kutii. Uaminifu ni kuwa imara katika kuzingatia taratibu, kanuni na sheria. Uaminifu ni kuwa imara katika kutekeleza majukumu na wajibu. Uaminifu wa kijana. Safari ya uaminifu kwa vijana imeonekana dhahiri vizazi na hata vizazi. Utafurahi kujua ya kwamba hata mianzo ya kanisa hili imetokana na vijana. Utafurahi kujua ya kwamba hata idara hii ya vijana kusimama, mianzo yake mpaka kanisa likasema tuwe na idara ya huduma za vijana, ni kwa sababu ya uaminifu wa vijana wachache. Utafurahi kujua ya kwamba hata Yesu mwenyewe katika harakati za kumkomboa mwanadamu, Yesu alikuwa kijana. Aliishi kama kijana, hata akafa msalabani kama kijana, akafufuka akiwa kijana, akapaa mbinguni akiwa kijana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu hazeeki, ninaamini siku akitokea tutamuona akiwa na sura ya ujana.
Amen.
Uaminifu wa kijana. Wako vijana waliodumu kuwa waaminifu vizazi na hata vizazi, na wamepelekea familia kufanikiwa, wamepelekea jamii kufanikiwa, wamepelekea kanisa kufanikiwa, wamefanya mbingu zishangilie kwa sababu ya uaminifu wao. Lakini wako vijana ambao wamepoteza uaminifu wao. Vizazi na hata vizazi wameibuka vijana ambao walienda vizuri, walitembea vizuri, walidumu vizuri, walitenda wajibu wao vizuri. Wengine walikuwa ma master guide wazuri, wengine walikuwa viongozi waliong'aa, wengine hata wakawa ma area coordinator, wengine wakawa hata wakurugenzi wa vijana waling'aa, wengine wakawa wachungaji, wengine wakawa viongozi, waling'aa na kung'aa, lakini wakati fulani walipoteza uaminifu wao. Nikagundua kwamba kichocheo kikubwa cha vijana kuwa waaminifu vizazi hata vizazi ni kuchagua kwao kutembea pamoja na Yesu. Na inaleta maana kubwa kijana kutembea pamoja na Yesu. Na nimefurahi sana wito huu, nitakwenda na Yesu bila kuogopa. Wale watakao kwenda bila ya kuogopa ni vijana waaminifu.
Amen.
Ni vijana waaminifu. Ni wale wanaochagua kupita barabara la uaminifu. Uaminifu wa vijana, uaminifu wa kijana. Kichocheo cha uaminifu wa vijana ni Yesu kukaa katika maisha. Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 38. Tutasoma mafungu machache, tutachagua sura moja, tutaisoma kwa haraka, halafu tutakuwa na mambo machache tutakayoainisha. Lakini sasa tuanze na Marko sura ya 8 mstari wa 38. Msomaji.
Marko 8:38 nasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi
Ndio. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo
atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika.
atakapokuja katika utukufu,
Katika utukufu wa Baba yake na malaika watakatifu.
katika utukufu wa Baba yake na malaika. Yesu anasema watakao nionea haya nitawaonea haya. Wale ambao watachagua mahali pengine, Yesu anasema watakaoamua kusimama kwa ajili yangu na mimi nitasimama kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumza habari ya uaminifu wa kijana. Mbingu zinataraji vijana walio kwenye mkutano huu wataondoka hapa na kwenda kusimama kwa ajili ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wamechagua kuwa waaminifu. Ninatamani baada ya mikutano hii tukachague kutembea katika barabara la uaminifu. Tusimame kwa ajili ya Yesu. Unasafiri, simama kwa ajili ya Yesu. Unafanya shughuli zako, simama kwa ajili ya Yesu. Uko nyumbani kwako, simama kwa ajili ya Yesu. Unaongoza, namna unavyoongoza familia yako, namna unavyofanya mambo yako, namna unavyofanya biashara zako, namna unavyotoka na kuingia, namna unavyokuwa katikati ya watu hata wasiomjua Mungu, simama kwa ajili ya Yesu. Yesu anatamani, kwa sababu wakati fulani alikuwa kijana, anatamani kuona vijana wa kiume na wa kike ambao watakuwa majasiri kusimama kwa ajili yake, wanaoona fahari kusimama kwa ajili ya Yesu, wanaoona fahari kutumika kwa ajili ya Yesu. Nataka nikuambie kwamba mimi ninayesimama hapa Hivi mimi ni mzee ni kijana? Mmesema vizuri. Mimi ni kijana. Na unajua nilianza uchungaji nina miaka 23. Miaka 23 nilikuwa mchungaji wa mtaa. Sasa Pastor Shija hapa saa hizo wameshavuka 23, kina Doto, kina Safari. Nilianza na miaka 23 na nilikuwa na nywele zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na nywele zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwamba amenishikilia mpaka hivi leo. Ninaendelea kumtumikia Bwana. Nataka niwatie moyo vijana, furahia kusimama kwa ajili ya Mungu wako.
Amen.
Furahia kusimama kwa ajili ya Yesu wako. Uaminifu wa kijana. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Uko wito unaotolewa.
14:7 inasema.
Ndio.
6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. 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 Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio. Mcheni Mungu na kumtukuza, Maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na bahari na chemchemi za maji.
Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, Chemchemi za maji. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wito wa Mungu kwa kizazi cha vijana wa leo ni kumheshimu Mungu. Wanahitajika vijana wacha Mungu, vijana wanaomheshimu Mungu. Haiwezekani ukawa mcha Mungu bila kuwa mwaminifu. Waaminifu watamheshimu Mungu. Waaminifu watatangaza ya kwamba saa ya hukumu imefika. Watakwenda kila mahali, watautangazia ulimwengu, watatangazia vijana kila mahali ya kwamba saa ya hukumu imekuja, kuja kwa Yesu kumekaribia. Watakwenda kutangaza habari ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Waaminifu watatangazia wengine, watauonya ulimwengu, watatafuta vijana wa kiume na wa kike mahali mahali, wakiwaandaa kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Mungu anakuita wewe kijana utembee katika barabara la uaminifu. Mungu anakuita wewe kijana usimame kwa ajili ya Mungu wako.
Amen.
Sasa nataka tuangalie tu kisa kimoja ili kichokoze fikra zetu. Kitabu cha Danieli sura ya 3. Kitabu cha Danieli sura ya 3, uaminifu wa kijana.
Danieli sura ya 3.
Danieli sura ya 3. Sasa sikiliza. Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 ni maagizo ya mfalme Nebukadneza. Na baada ya maagizo hayo kuna utekelezaji na taarifa ya utekelezaji. Na baada ya hapo tunaona mfalme akiwa mwenye ghadhabu kwa sababu ya taarifa. Baadaye tunaona vijana watatu wa Kiebrania wakitoa mwitikio uliosababisha ghadhabu ya mfalme kuongezeka, iliyosababisha vijana kutupwa ndani ya tanuru. Lakini baadaye tukaona muujiza wa mtu wa nne, na baadaye tukaona mfalme akitoa wito vijana watoke ndani ya tanuru, na baadaye mfalme akatoa tamko la wazi ulimwengu mzima. Danieli sura ya 3, msomaji, twende kwa haraka.
Danieli sura ya 3 fungu la kwanza nasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndio.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina Na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamuliwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Sasa sikiliza. Mfalme ametoa amri. Kila mmoja anapaswa aabudu sanamu aliyoitengeneza, sanamu ya dhahabu. Na watu wote wanapaswa wafanye hivyo baada ya kusikia vyombo vya muziki vikipigwa. Wasiofanya nini kinatokea? Biblia inasemaje?
Anasema na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Wewe kijana unasimamaje mbele ya amri kama hiyo? Unasimamaje mbele ya maagizo ambayo yanaweza kwenda kinyume na maagizo ya Mungu? Wanahitajika vijana waaminifu. Sasa habari njema ni kwamba miongoni mwa kusanyiko lile walikuwepo vijana wacha Mungu. Mstari wa 7 Biblia inasemaje?
Anasema basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
ndio ndio Wote wakaanguka. Ndio.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
ndio Ndio.
Wakajibu akamwambia mfalme Nebukadneza, mfalme uishi milele.
Ndio.
Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
ndio naam ndio ndio Ndio.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
Ndio.
Wako Wayahudi kadha wa kadha,
wako Wayahudi kadha wa kadha
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
walioaminiwa,
yaani Shadraka, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach Na Abednego.
Watu hawa, mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
watu hawa, mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu sanamu ile uliyosimamisha. Taarifa imetolewa kwa mfalme kwamba Shadrach, Meshach na Abednego, wakati wengine wote wameanguka na kuisujudia ile sanamu, wao wamebaki wamesimama kama mihimili, kama nguzo, wamesimama, maana wanajua ya kwamba katika imani yao hastahili kuabudiwa mwanadamu yoyote, hastahili kuabudiwa sanamu yoyote haistahili kuabudiwa. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu na Mungu peke yake.
Amen.
Wanahitajika vijana NGBF na ulimwengu mzima ambao wataamua kusimama kwa ajili ya Bwana na kumwabudu Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana ambao hawatachanganya ibada katika maisha yao. Vijana ambao wanajua ya kwamba wanatoka wanaingia, iwe usiku iwe mchana, ni Mungu anayestahili kuabudiwa, ni Mungu anayestahili kuinamiwa, ni Mungu peke yake anayestahili ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu peke yake. Sasa vijana hawa wameshtakiwa kwa mfalme, na ni marafiki zake, na ni watumishi wake, na ni maafisa wake wa serikali. Mfalme aliposikia nini kilichotokea? Mstari wa 13
anasema basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego.
ndio Waletwe.
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
Ndio.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
ndio, Ndio.
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakao moto.
Ndio.
Naye ni nani Mungu yule?
Sikia, naye ni nani Mungu huyo?
Naye ni nani Mungu huyo atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego.
Komea hapo kwanza. Mfalme akatoa tamko lisilo la kawaida. Kwanza, mfalme ni rafiki wa hawa vijana. Kwa ajili ya hawa vijana zoezi likarudiwa. Yaani ukiwa mwaminifu mahali fulani, unaweza ukavuruga utaratibu uliowekwa. Kwa ajili yao zoezi likarudiwa. Lakini mfalme akakosea. Akatangaza, ni nani Mungu huyo atakayewaokoa kutoka mikononi mwangu? Mungu, halo, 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 halo. Mungu akapewa changamoto. Mungu akapewa changamoto. Sasa sikiliza vijana walivyojibu. Msomaji?
Fungu la 16.
Ndio.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu akamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Ndio. Nebukadneza, hakuna haja ya kujadiliana kwa habari hii.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile wakayo moto,
Kama ni hivyo, tunamwaminia Mungu wetu anaweza kutuokoa na tanuru.
naye atatuokoa na mkono wako, mfalme.
Lakini na wana imani na Mungu kwamba atawaokoa. Lakini vijana wakaenda mbali zaidi. Wakasema Mungu anaweza kwa hekima yake akachagua kunyamaza. Wakajibuje?
Bali kama si hivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako
Bali kama si hivyo, ujue he mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kutumikia miungu yako wala kusujudia sanamu ambayo umeisimamisha.
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Yaani Mungu akichagua kunyamaza, bado tutabaki kuwa waaminifu.
Oh yes.
Wanahitajika vijana, hata kama njia haziko sawa, wabaki kuwa waaminifu.
Amen.
Hata kama Mungu hajibu maombi, watabaki kuwa waaminifu. Ili mradi tu wanajua ya kwamba wanapita katika barabara la mapenzi ya Mungu, watabakia kuwa waaminifu, watabakia kusimama kwa ajili ya Mungu, watabaki kusimama upande wa Bwana. Vijana hawa Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia mfalme, moja, hatuna haja ya kujadiliana kwa habari hii, wala huna haja ya kurudia zoezi, maana msimamo wetu ni ule ule, hatuta sujudu. Na kama Mungu tunayemwamini ya kwamba anaweza kutuokoa, maana ana uwezo wa kuokoa, akichagua kunyamaza asituokoe, bado hatuta sujudu. Maana anayestahili kusujudiwa ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake anayestahili ibada, anayestahili kusujudiwa, anayestahili kuinuliwa na kusifiwa.
Amen.
Mungu akapewa changamoto ya pili. Halo, bado uko hapo? Changamoto ya kwanza nani alimpa? Nani alimpa? Mfalme. Mfalme alimpa Mungu changamoto. Akasema, nitaona ni Mungu gani atakayewaokoa. Changamoto ya pili, vijana wakajibu wakasema, Mungu wetu anaweza kutuokoa. Hata asipotuokoa bado tutasimama upande wake. Mungu akapewa changamoto. Sasa nataka tusome mwisho, halafu tuna mambo machache ya kusema. Mfalme aliposikia hayo, ghadhabu Biblia inasema ikapanda zaidi. Hebu soma msomaji.
Fungu la 19, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndio. Ndio.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba
Akatoa amri mara saba zaidi ya ilivyo kawaida.
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Ndio.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu Mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Mashujaa, mabaunsa wakawafunga. Ndio.
Fungu la 21.
Ndio.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa kati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Wakafungwa. Ndio. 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 Wakatupwa mle ndani.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wake ulikuwa mwako wa moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ndio. Ndio. Sikiliza. Kuna kakitu hako ambako, kuna kakitu fulani ambako ni vizuri ukafahamu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati video hii inaendelea, Mungu alikuwa anaona. Halo? Mungu alikuwa anaona. Na ukisoma Mama White katika kisa hiki anaeleza, anasema mbinguni Mungu aliita kikao cha dharura. Aliita ADCOM ya dharura. Akauliza swali, jamani, vijana wetu wameamua kusimama upande wetu na yule mfalme muovu amekusudia kuwaua. Moto unachochewa mara 7 zaidi ya desturi yake, wanaenda kufa. Ule moto si wa kawaida. Mungu akauliza, ni nani atakayeshuka kwenda kuokoa vijana wangu? Malaika mmoja akasema, mimi nitakwenda. Ehe, utatumia muda gani? Anasema nitatumia dakika 5. Akasema watakuwa wameisha kufa. Akainuka malaika mwingine akasema mimi nitatumia dakika 2. Akasema hizo ni nyingi. Akainuka mmoja akasema mimi dakika 1 tu nitakuwa nimeishafika kwenye tanuru. Akasema hiyo dakika 1 ni kubwa. Waliposhindwa malaika wote, ndipo alipoinuka Mikaeli. Ndipo alipoinuka Mikaeli. Simseme amina. Ndipo alipoinuka Mikaeli. Yesu mwenyewe akainuka akasema mimi nitaenda. Akasema ehe, utatumia muda gani? Akasema mimi kufumba na kufumbua niko kwenye tanuru.
Amen.
Kufumba na kufumbua niko kwenye tanuru.
Amen.
Kufumba na kufumbua niko ndani. Na Biblia inasema wale mabouncer maarufu wale waliowabeba Shadrach, Meshach na Abednego juu juu wakiwa wamefungwa, walipotupwa, walipowafikisha na kuwatupa kwenye tanuru la moto, ili ujue ya kwamba moto haukuwa wa kawaida, wao wenyewe walidondoka pale chini pa wakafa. Lakini habari njema ni hii, ndani ya moto alikuwa amekwisha tangulia Yesu. Mimi ninashawishika katika mawazo yangu ya kienoki Enoki kwamba ule moto ulichochewa zaidi Yesu alipoingia ndani, akaufanya uwe na nguvu ya kuua. Tena hiyo nguvu ikachagua, ikaambiwa usiue hawa, ua wale. Kwa hiyo waliposogea tu ikabagua, hawa wako salama ndani ya moto, hawa waliousogelea tu moto bila hata kuingia chini. Msomaji,
Fungu la 23, na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
ndio. Ndio.
24 anasema ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akastaajabu. Ndio. Hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu akamwambia mfalme, kweli ye mfalme.
Ndio. Kweli ye mfalme.
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne
Akawaambia, tazama mimi ninaona watu wangapi?
nao wamefunguliwa.
Jamani, ninaona watu wangapi?
Wanne, watatu.
Waliotupwa ni wangapi? Sasa ni wangapi?
Na Nebukadneza anasema mimi ninaona watu wanne, macho yake hayana shida tena, amesimama.